Wakati unaingia uwanjani uliniahidi mambo yanakwenda kuwa bulbul, lakini mambo yamekuwa magumu siku ya hii leo licha ya ushindi wa goli 1-0.
Haya, leo tuko kwanza, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, nikiwa na afya njema tele, balozi wa Grant, niko fine, niko moto. Aliyekula kaka amekula, target ni alama 3, tumepata alama 3 tukiongeza na zile 3 tayari tuna alama 6, tunaongoza kundi.
Ametuambia mkono leo huyo anakula.
Hapana, hapana, mchezo wa mpira target kwenye mashindano kama haya target ni alama 3. Hata kama utafunga goli moja, utafunga goli mbili, utafunga goli tatu. Nawapongeza sana Mauritania, walikuja kwa mbinu mbadala, walitusoma baada ya kuona mechi yetu na Burkina Faso waje kwa staili gani, lakini hawakujua kabisa kwamba Guardiola Mnene akiwa na Morocco pamoja na Julio Robertinho Pereira walikuja na mbinu mbadala. Target ni kupata alama 3. Show me the way, kapteni ajayo. Nimefarijika sana ajayo, nimefarijika, nimefurahi sana. Magoli kama yale wanafunga wakulungwa.
Nakuja kwa hasira bana.
Leo mtoto mdogo huwezi vitu kama vile. Walijua kabisa Watanzania target yetu. Amini usiamini, mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu alikuwa anaangalia shughuli shamba tunakua. Show me the way kamnyanyua mama.
Kanyanyuka huko aliko.
Tumefurahi Watanzania.
Ugumu ulikuwa wapi sasa siku ya leo?
Ugumu vijana ile mechi ya Burkinabe walitumia nguvu kubwa sana. Hata mashabiki kama ulivyoona, ndio maana hata leo wengine kuwaona wengi ile mechi kuna nguvu kubwa sana. Kana kwamba leo hata wachezaji wetu walikuwa wametumia energy kubwa sana mechi ya Burkinabe. Kwa hiyo hawa jamaa wa Mauritania wanatujua vizuri, wanatujua vizuri sana. Na isitoshe mpira wetu wanaujua. Wamecheza vizuri, lakini sisi tumekuwa wazuri zaidi juu yao, na mchezo wa mpira ni filimbi ya mwisho.
Hebu jaribu kuzungumzia nafasi aliyokosa Nasoro Saadun ambao wengi wameonekana kutupa maneno mara baada ya dakika zile za jioni anakwenda kukosa nafasi kama ile.
Tusimtupie maneno kwa sababu wale wote ni wachezaji wetu, na mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo kama yeye hakuwa na bahati yake ya kufunga, na ndio mpira. Unajua wale walikuwa wengi wana pressure. Unajua unapoahidi kwamba goli moja si milioni 10, mwingine hata milioni 10 unajua hajawahi kuiona yani ya kushika au kugawana hivi na hivi. Lakini hapa goli moja milioni 10 lazima kidogo watu wapagawe. Sasa ndio hivyo. Kwa hiyo wasimlaumu sana, ni mchezaji wetu, tuendelee kumpa moyo, tuendelee kumpa nguvu, tuendelee kumjenga, ndio mchezaji wetu.
Unaonaje mwitikio wa Tanzania siku ya hii leo na kuelekea katika mchezo unaokuja baada ya ushindi huu?
Taifa Stars hapa juzi kati watu kidogo walikuwa wanasusa susa, lakini sasa hivi Watanzania wengi nafikiri umewaona wapo, na nisiwe mnafiki wala nini. Kuna baadhi ya watani wangu na washangaa wanakuja kwenye mechi ya timu ya taifa, jezi hawavai, wanavaa mavazi yao kwa nyumbani. Hii timu yetu ya Tanzania. Na rafiki yangu kipenzi, mimi nimesikitika sana kumtaja na aibu, kumtaja jina na aibu, lakini nachotaka niwaambie ndio sio vizuri, lakini mwenyewe yeye mwenyewe kajijua na kajiona, leo kama kumuuliza imekuwaje wewe hujavaa jezi ya timu ya taifa? Hii timu ni yetu sisi, ndio timu ya Tanzania.
Rafiki yako wa karibu
Sana sana sana, wewe umeniuma sana kwa kweli, yaani wewe umeniuma sana, kila nikiangalia sio vizuri, unajua yeye mwenyewe anajijua kama shati la nyumbani.
anavaa jezi ya timu. Ni kapteni nini?
Hapana, mimi yaani wewe ni rafiki yangu wa karibu sana sana, na ni mtani kabisa wa jadi. Kanisikitisha sana, kanisikitisha. Wewe mwenyewe anajua, akiona interview atajua.
Lakini lazima
Sio vizuri. Yeye mwenyewe kajijua, na mechi ya Jumamosi akivaa mavazi ya nyumbani namtaja live bila chenga.
Unamtaja live.
Bila chenga. Nitakuwa naona huyu sasa kashazoea.
Mechi ya kwanza alikuja hivyo hivyo pia.
Hivyo hivyo. Mechi hii kaja hivyo hivyo. Na sio peke yake, wako wengi.
Ungependa kuambia nini?
Kwanza nampongeza sana Akilimali Makame. Akilimali Makame nampongeza, ameonyesha ujasiri kwamba yeye ni Mtanzania, amejitoa, amejipaka mpaka marangi ya bendera. Nampongeza sana katika watani wa jadi. Akilimali Makame nampongeza sana.
Kama jinsi jina lilivyo Akilimali.
Katumia akili nyingi sana, kapendeza kwanza kama jezi ya timu ya taifa, akajipamba vizuri. Nimefarijika, lakini kuna wengine kabisa watani wangu nimeshangaa. Hii ngoma ni yetu sisi. Hata kama wataisusa, lakini wajue na hao ni Watanzania vile vile.
Unaonaje mwendo wa Stars sasa kuelekea kwenye ile kauli ya kusema ya kwamba hapa linabaki?
Ndio target yetu, lakini tumweke Mungu mbele na wachezaji wao, kinachotakiwa wakipata nafasi wazifanyie kazi, wazitendee haki. Maana mpaka sasa hivi sijajua kabisa namba 9 wetu goalkeeper wetu nani mpaka sasa hivi sijaelewa mpaka sasa hivi.
So, Mzize.
Leo kidogo kaniangusha, nilikuwa naona muda mwingi hapa mwishoni alikuwa anaenda kama namba 11 pembeni, mpaka nikashangaa imekuwa kwa vipi.
Akae pale akagombania goli. Dakika zile ndo zile zile. Dakika zile ndo za Komajani Jeradi. Saduni nimempongeza. Hata kuna udogo mmoja anaitwa nani Teteu nani na mbavu ile alicheza kwa tani si Yanga bila kacheza vizuri. Unaona kabisa jinsi walivyokuwa wanajituma. Tuende kwa wachezaji sasa kama leo wanajituma wanapambana timu yetu.
PASI Milioni unakwenda na usiku mwema leo.
Nimefarijika, nimefurahi.